Tanasha amerejea kule alikoanzia. Tanasha amerejea kule ambako alianzia, ama kule ambako tulianza kwa kumfahamu kama video vixen, mrembo wa video. Tulianza kumfahamu vizuri kabisa kupitia video ya Nagharamia yake Alikiba na Christian Bella. Sasa amehusika kama mrembo wa video katika video ya msanii wa nchini Nigeria Lojay, ambaye anafahamika zaidi kwa ngoma yake Mona Lisa aliyoshirikiana na Sarz. Sasa Lojay ameachia ngoma yake mpya inaitwa Ova siku kama tatu zilizopita, na humu ndani mrembo aliyetumika katika video hii ni Tanasha Donna, na amecheza vizuri sana. Ni kama vile wimbo wa kuvunja uhusiano, na unaiona kabisa chemistry ambayo ipo kati ya Lojay na Tanasha katika video hii, au sio? Mwishoni kuna namna fulani wanaangaliana hivi, na mpaka nikahisi kwamba kwanza kitendo cha Tanasha ambaye tayari kwa sasa ni mwanamuziki ambaye ana jina kubwa, ameshafanya yake katika muziki, kukubali kurudi tena na kuhusika kama video vixen katika video hii, nadhani kutakuwa kuna kitu kikubwa amekiona kwa Lojay. Kama sio pesa, basi ni mshikaji wake sana, ama kama sio mshikaji wake, basi pengine ni mwanzo wa kitu ambacho tunaweza tukakiona in the future. You never know, anaweza akawa ni mpenzi wake baadaye, au tayari kuna kitu kama hicho, kwa sababu sio rahisi kwa mtu kama Tanasha kwa level aliyofikia kukubali tu kuhusishwa kama video vixen katika video ya msanii ambaye ndo huyo naye sio kwamba mkubwa sana, bali tu ana hits kadhaa, hasa Mona Lisa. Ni kitu ambacho ye mwenyewe Tanasha ameki appreciate sana. Ameandika, had fun staring on this dope project with Lojay Music. Go check out Ova video out now. Alafu Lojay akawa ameweka tu emoji ya love. Mimi nahisi kama kuna kitu baina ya hawa wawili mpaka Tanasha kukubali hivi, au Lojay kuandika kuweka hizo emoji tatu za love. Let's wait. Lakini Tanasha katisha sana katika video hii, kaipendezesha, kaipa thamani sana video ya Ova. Check it out, nenda kaitazame. Africa Company of the Year Awards 2023 this July 21st at Mlimani City. Grab your tickets now or call 0717 109362.